Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, ikiwa bado tunaendeleza kipindi chetu cha DAA'WA MTAA KWA MTAA, tukiwa hapa ndani ya Majengo. Swali letu la leo ni lile linalosema, je, mvua ikinyesha unatakiwa usome dua ipi? Ni dua gani ambayo kwamba mtu anatakiwa asome wakati mvua inanyesha? Bila kusahau kuwakumbusha, anayetupromoti kwa zawadi tunazowapatia wale wanaoshirikiana na sisi, bila shaka si mwingine ni huyu hapa nilioshika mkoba wake, naye ni Promod. Allah mbariki. Kuwa na mimi tujue watu wa Majengo swali hili watalijibu vipi, na tusikie jibu ambalo kwamba watalitoa. Kama ni sahihi watapata mkoba huu, na kama si sahihi bila shaka wataweza kupata elimu ya bure na zawadi ya kushirikiana na sisi. Tuweni pamoja. Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Uko chonjo?
Nashukuru.
Naona uko na furaha, unaonyesha ushapokea mshahara leo.
Hakuna bado. Wajua ndio wafurahisha.
Bwana sikia, hapa tuko na kipindi kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali hili, ukijibu wapata zawadi.
Moja.
Ukishindwa kutoa jibu tunakupatia elimu ya bure na tunakupatia zawadi ya kushirikiana na sisi. Uko tayari?
Inshallah.
Kama ulivyoona mvua imemwaika tele na barabara inakujulisha kwamba mvua imemwaika, si ndio? Sasa ni dua gani mtu anatakiwa asome wakati mvua inanyesha?
Sema kweli sijui.
Umesahau? Sasa swali letu linasemaje?
Aha.
Si mvua sasa imenyesha?
Au sio imenyesha kama unavyoona, utaona maji.
Sasa mvua ikinyesha unatakiwa usome dua gani wakati mvua inanyesha?
Mimi najua Kiswahili lakini sijui
Kiswahili, hebu soma Kiswahili sasa.
Mwenyezi Mungu, wewe mvua inaonyesha inyeshe na baraka. Au sio? Wale wenye kiu, kiu ipotee. Wale ambao hawajafua nguo, nguo zao wapate maji wafue.
Kabisa.
Wale ambao hawajosha vyombo maji wapate waoshe vyombo.
Na je, wale ambao kwamba wamefua nguo na ilikuwa wameanika zikauke mvua ikaja?
Ombe dua jua litoke. Ah.
Bila shaka muda si mrefu mvua imwaika hapa na maji yameenea kila mahali.
Naam. Naam.
Mvua ikinyesha unatakiwa usome dua gani?
Naam.
Dua ipi inasomwa wakati mvua inanyesha?
Sema la kweli dua, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah bila amtar kwa kusaidia bin neema. Yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia sababu hii pia ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kweli hivyo umesema, lakini sasa waisomaje hiyo dua vile Mtume sallallahu alaihi wasallam umetuelekeza?
Dua kusema la kweli
Umeisahau labda.
na.
Swali letu lasema hivi, je, mvua ikiwa inanyesha unatakiwa usome dua ipi? Ni dua gani inasomwa wakati mvua yanyesha?
Allahumma sayyiban nafia. Allahumma sayyiban nafia.
Allahumma mashaallah, takbir takbir,
Sayyiban nafia. Allahu akbar. Allahu akbar.
nipe mkono bana, barakallahu fik.
Fresh.
Sasa bwana, wewe ndio umeangukia zawadi, wewe ndio mtu wa mwisho na wewe ndio mpate zawadi, wengine wote wamekosa. Sasa bwana, hii ndo zawadi yako hapa, hii ndo zawadi yako.
Zawadi yangu.
Imeandikwa nini hapa?
Promodi.
Wajua hilo duka liko wapi?
Makadara pa.
Makadara. Walijua duka ama ushaenda kununua na wewe kanzu?
Nalijua duka tu.
Basi fanya uende kanunue kanzu hapa.
Inshallah.
Zawadi hii imetoka Promod. Hapa kuna zawadi aina tatu. Hebu piga chabo. Aina tatu ziko hapa, angalia ni gani na gani na gani.
Mswafu. Naona udi hapo 200.
Aha. Mashaallah. Hii ndo zawadi yako. Msahafu 200 na marashi ya kujipaka. Shukran sana. Dua ambayo kama unatakiwa usome mvua ikinyesha inasema Allahumma sayyiban nafi'a. Waweza rudia?
Allahumma swaiban nafia.
Sayyiban, sayyiban nafi'a.
Swaiban, swaiban nafia.
Hiyo ndo dua ambayo kama unataka kusoma. Kwa hiyo bwana, shukrani sana kushirikiana na sisi. Mimi naomba kwanza nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Wewe uko tayari kupokea?
Sawa pia.
Haya bwana, zawadi ndio hii hapa. Hebu piga chabu hapo, imeandikwa nini? Shilingi ngapi hiyo?
Shilingi 100.
Yaweza saidia kwa viazi vya saa 10.
Yasaidia.
Si ndio? Kwa hiyo bwana, shukrani sana bwana. Ilikuwa una haraka kumbe umeandikwa upate 100. Barakallahu fika bwana.
Haya basi, kila la heri.
Shukrani. Dua ambayo kama unatakiwa uisome Wakati mvua yanyesha.
Naam.
Rudia baada yangu, Allahumma sayiban nafia, yani mvua yenye manufaa utupe.
Allahumma swayiba nafian. Kabisa.
Sawa bwana?
Naam.
Kwa hiyo nikupe zawadi.
Kabisa. Sasa sema nikipata ninapasa ama ninakosa?
Unkosa, lakini hata ukikosa upata zawadi.
Lakini sikikosa pia kuna au sio?
Sawa. Haya bwana, zawadi yako ni hii hapa. Hebu shikilia hii bahasha vizuri.
Naam.
Waona nini ndani hapo?
Naona 100
Hiyo yatosha, hiyo fresh hiyo.
yatosha.
Dua unaisoma kwa kusema Allahumma sayiban nafi'a.
Naam.
Ni hiyo, si ndio?
Naam, ndio nikumbuka.
Umeikumbuka sasa hivi?
Alhamdulillah.
Hebu rudia tena nijue kama unakumbuka.
Allahumma sahiban nafi'a.
Sayiban nafi'a.
Sayyiban nafi'an.
Mashaallah. Sasa bwana, sitakupa zawadi ya kushirikiana na sisi.
Naam.
Umeshirikiana na sisi, kwa hiyo zawadi yako bwana ni hii. Iziwie, hiyo ndo zawadi yako ya kushirikiana na sisi.
Shukran.
Shukran sana, barakallahu fik.
Afwan.
Na unatoa neno gani la shukrani kwa Promodi aliyotusponsor kwa zawadi hizi tunazopeana?
Naomba Mwenyezi Mungu ambariki kwa vile anavyofanya, namzidishie, amin inshallah.
Amin ya rabbal alamin. Ikiwa huyu ndo ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu tuliofunga na yeye kipindi chetu na kuhitimisha na yeye, bila shaka wote tulioanza na wao tukauliza swali hili wamekosa kutoa jibu sahihi, lakini tumewaelimisha na tukawapa zawadi. Lakini huyu hitimisho letu ameweza kutoa jawabu sahihi kabisa na akaangukia zawadi yake hii. Tunasema yeye mwanzo Mungu ambariki kwa elimu yake na ampatie manufaa kwa kile alichomuelimisha. Pili, tunamwomba Allah azidi kumbariki kaka yetu Promod ambao kwamba ametusponsor kwa zawadi hii tuliyoitoa. Kikubwa napenda kuwajulisha musikose kwenda Promodi, duka ambalo kwamba liko na manukato mazuri, kanzo nzuri, vilemba vizuri, kofia nzuri, udi nzuri, viatu pia vizuri. Promodi, Mungu akubariki na akuhifadhi na kila shari na kila wenye shari. Na hapa ndipo tunafunga kipindi chetu, ikiwa mimi mwendeshaji kipindi si mwingine Muhammad Bahero, ukipenda pia unaweza niita Abu Abdul Kafi, na nyuma ya kamera tuko naye Omari kabisa. Mungu awabariki nyote. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.